Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Uongozi ulioingia wa chama ni mpya, na mimi nadhani mkinitazama kwa sura ni mpya kwa nafasi hii. Nishukuru wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kuamini katika uwezo wangu na kuona kwa nafasi hii ninaweza kuwasaidia na kuwatumikia. Nami naamini kwamba kwa imani yao hiyo nitajitahidi kuzingatia kuwatumikia kwa uweledi, kwa bidii na kwa namna yoyote ile ambayo itaipendeza chama. Baada ya hayo, mnajua kwamba diwani aliyepo alipewa dhamana na Chama cha Mapinduzi, na kwa bahati nzuri pia wenye viti wa vitongoji na vijiji wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa kuanzia hapo, naamini diwani wetu wa kata ya Sirari amekuwa ni diwani mchapakazi, diwani anayepigania maslahi ya wananchi, na nyinyi ni mashahidi katika vile alivyoviahidi wakati tunaomba kura 2020, kwa asilimia kubwa vipo ambavyo vimetekelezwa. Kwa miaka iliyobaki, ninaamini ataendelea kupigania na vingine vitekelezwe. Kwa kuwa na nafasi ya kuja kusema, naamini atataja kila kimoja alichopigania kikaja na vile ambavyo viko katika mipango ya kuletwa, ila ni kuwa na maoni juu ya hilo. Kwa namna ambavyo diwani amekuwa akipigana kwa ajili ya wananchi, nilikuwa ninawasihi wenye viti wa vijiji na wenye viti wa vitongoji waige mfano bora wa diwani na wao wawatumikie wananchi ipasavyo. Nimeona niliseme hili kwa sababu kuna wakati mwendo anaoenda nao diwani sio mwendo wanaoenda wenye viti wa vijiji na vitongoji. Kwa mwendo huo wanamkwamisha, na kama watamkwamisha diwani, ina maana kwamba watamkwamisha mbunge na watamkwamisha rais. Naomba wanapofanya yote wanaoyafanya wajue kwamba ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndo chama kilichowapa wao dhamana ya kuwa na nafasi walizonazo. Sitataka kutaja moja moja, lakini kwa uchache tu nilipewa taarifa leo ya kuna uhalifu unafanyika Nyamurenge, kuna uhalifu umefanyika usiku, kuna watu zaidi ya watatu wamevamiwa. Wiki moja nyuma wengine wamenyang'anywa pikipiki, usiku mwingine kanyang'anywa pikipiki. Sina hakika kama kuna jitihada za kutosha kwa wenye viti ambao ndio wanasimamia swala la ulinzi na usalama katika kuyashughulikia hayo. Nilikuwa ninaomba wenye viti wa vitongoji waliopo hasa wa Nyamurege aanze kushughulikia shida inayojitokeza katika eneo lake la utawala, na wenye viti wengine wa vijiji na vitongoji walioko hapa basi wajitahidi kwa nafasi zao wazingatie katika swala la usalama ili kuhakikisha maeneo yao yanatawalika pasipo kuwepo na uvunjifu wa amani. Kumekuwa na matukio madogo madogo ya upigaji, lakini kuna wenye viti ambao wameshindwa kushughulikia matatizo hayo. Kwa ninaomba sana, ikiwa nimesimama juu ya jukwaa hili, ni wasihi mwende mzingatie swala la ulinzi na usalama wakati mkiwa mnashughulikia na mambo mengine. Lakini pili, katika nafasi hiyo hiyo ya wenyeviti wa vijiji na vitongoji, mjitahidi sana kutatua kero za wananchi na msiwe sehemu ya kuzalisha kero kwa wananchi. Sisi kama chama ambacho kimeshika dola, haitakuwa bora sana kuanza kushughulikiana wenyewe kwa wenyewe kwa kuwa tu wewe umeshindwa kuwatekelezea yale yaliyo bora wananchi wako. Chama hiki cha siasa mtaji wake ni wananchi. Kama tusipowafanyia vizuri wananchi hawa, Tukirudi kuomba kura haitakuwa rahisi kushinda, na sisi tunataka tuendelee kuongoza kata hii, tunahitaji tuendelee kuongoza jimbo hili, tunahitaji kuendelea kuongoza nchi hii, na ili tuendelee kuwa na uhakika wa kuyatekeleza hayo ambayo yameagizwa kwenye ibara ya 5(1) ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 77, ni lazima tuhakikishe tunasimama kwa wananchi kuliko kusimama kwa maslahi yetu binafsi.